Kupambania klabu na mwisho wa siku hatukuweza kufanikiwa kurudi na kombe, lakini tumerudi na furaha na heshima ya nchi. Kwa hiyo wenyewe wanayanga wakasema haiwezekani, timu imepambana kiasi hiki alafu tukaiacha. Wameamua kuja kutupokea.
Maandalizi yalikuwa makubwa sana, hamasa zilifanyika nyingi sana. Pengine nini ambacho kimewakwamisha au mvua ndio sababu iliyopelekea mpaka kushindwa kuchukua ubingwa?
Hapana, kwa kule mvua haikuwepo. Mpira umechezwa vizuri kabisa, Yanga tumecheza kwenye mpira wetu. Mimi labda niseme jambo moja. Kwanza niwapongeze sana wachezaji wetu kwa maana ya kupambana kuhakikisha kwamba wanapata matokeo. Haikuwa kazi rahisi kupata ushindi dhidi ya Mwarabu anapokuwa nyumbani kwake. Pale ukifuata rekodi yake, huyu mtu tangu aanze ya mashindano anapofika nyumbani unachezea tu. Wengi wameingia pale wamepasuka, wengi na wenye ubora, umeelewa? Lakini Yanga ameenda amepata matokeo. Wenyewe tunaondoka pale uwanjani wanatupigia makofi. Hawaamini kitu ambacho walichokiona. Tumewapelekea moto vile inavyotakiwa. Na ndio maana unaona walikuwa wanajitahidi sana kupoteza muda, wajitahidi sana kutumia mbinu zingine ukiacha za kwenye pichi, kwa sababu kwenye pichi 100% tulikuwa tumefanyaje? Tumewazidi. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba sisi kwa mazingira ya kule, kwa sababu wenzetu tayari walikuwa wana advantage ya goli la ugenini, ambalo kimsingi mimi niongee ule ukweli ni goli ambalo ukiniuliza nani kafunga simjui. Nasikia tu goli la ugenini, lakini nani kafunga exactly umjui, kwa sababu mzani unaonesha 2-2 aggregates, si ndio? Lakini kanuni zinatukataa, zinasema 3-2. Huyu anachukua kwa advantage ya nini? Ya goli la ugenini. So ndio maana wenzetu walioendelea wameona kabisa hiki kitu hakina means of fairness. Hawa wanavuja jasho uwanjani. Kwa nini leo hii mtu aje achukue tu kwa goli ambalo haijulikani nani kalifunga? Kwa hiyo haya mazingira yalitengenezwa kwa watu ambao hawana uwezo. Umeelewa? Mtu mwenye uwezo hahitaji goli la ugenini, si umeelewa? Kwa hiyo niseme kitu kimoja kwamba wenzetu wa CAF wakae chini wapitie mapitio yao ya kanuni zao. Kuna kanuni zingine kwa sasa hivi kwa mpira wa sasa ambao unahitaji ushindani zaidi kwenye pitch. Haina haja ya kuweka goli la ugenini, acha watu wabato, atakayeshinda ameshinda. Wale Waarabu wamekuja hapa wamebato na sisi wamepata matokeo 2-1. Kwa mzani ungeonesha tu ni 2-1. Sisi tumeenda kule tumebato, imeonesha tumewapiga chuma moja, mzani umerudi pale pale kwenye 2-2. Sasa unaweka tena kwa hizi kanuni zingine kiukweli mimi sioni mantiki yote, lakini all in all tunashukuru kwa maana kwamba tumeonesha uwezo kwamba na sisi tunaweza, umeelewa? Na kitu ambacho kikubwa nilichojifunza kwa kule ni kwamba wenzetu wameamua kwa dhati kabisa, yani Waarabu wote wa pale Algeria inapofika swala la kuhakikisha kombe linabaki, either points tatu zinabaki au mtu anakufa hapa uwanjani, wao wanalitumia kwa 100% kwa kujituma, kwa kujitoa. Umeelewa? Sasa huku kwetu sisi ni tofauti kidogo. Huku kwetu unakuta mashabiki wanaweza kujipanga kwa ajili ya kuwatoa mchezoni wapinzani. Unakuta kuna watu wengine wata discourage, watu wanashangilia uwanjani, wengine wanaambia kaeni kwenye viti tunataka tutazame mpira. Mwarabu alikuwa hana haja ya kutazama mpira, wale wana majukwaa maalum ya kutazama mpira. Umeelewa? Tena yako madogo kule juu kabisa kule. Nenda kakae juu kule utazame mpira. Lakini kwa asilimia kubwa wapo kwa wao wamesimama kwenye viti na sisi tumesimama kwenye viti. Wanaimba wakinyamaza tunaimba sisi. Wakiona tunawashambulia tunawapelekea moto, wanawasha mabaruti, wanawasha mafataki, moshi unatanda. Nyinyi wenyewe mmeona mpira unasimama. Sasa hata kama ulikuwa unashambulia mpira ukisimama, watu wanajipanga tena. Wana gain energy. Umeelewa? Wanarudi tena kwenye pitch. Wakiona mnawashambulia tena the same wanarudia. Kwa hiyo ilikuwa ni style hiyo na ball boys wao wote wamewaset. Sisi tuna ball boys hapa. Ball boys sisemi kwamba labda wafanye kazi, wafanya kazi yao vizuri, lakini kuna namna pia ball boys wanaweza kaongezewa maarifa ya kuweza kusaidia timu iweze kupata matokeo, kwa sababu ndio mbinu za nini? Za nyumbani tumeyaona huko. Ndio lengo la kwenda sisi mashabiki, ili tukajifunze, tuone tunaporudi nyumbani tunawezaje kusaidia vilabu, kwa sababu msimu ujao tunaenda kushiriki vilabu almost 4. Basi tuangalie tunafanyaje, lakini tusiache tu mechi iende neutral. Mechi ile imeenda neutral, mafataki tunakatazwa. Fataki linaua mtu, umeelewa? Lakini huku mafataki watu wanakataza, polisi atakukamata atakuweka ndani. Kule hakuna cha polisi, hakuna cha nini. Wenzetu wamejipanga kabisa, wanajua bwana, tukipiga mafataki faini kiasi fulani, faini ishaandaliwa, faini na kombe bora nini. Wanachagua kombe, wanaweka hela yao pembeni, wanaendelea kupiga mafataki. Kwa hiyo kazi yako itakuwa ni kusimamisha mpira tu. Utasimamisha, utarudi, mwisho wa siku dakika 90. Zimeongezwa dakika nyingi mmeziona zilikuwa ngapi?
Sita.
Dakika 6 imechezwa dakika moja tu. Yaani kwenye pitch ni dakika moja, zilizobaki zote mipira inaingizwa 6 uwanjani. Na kafu wapo pale.
Kwa hiyo tunasubiri tuone CAF wao watakuja na ripoti gani, lakini kiuhalisia ni kwamba jambo linapokuwa la kinchi tunapaswa wote sasa tuungane tuweze kusaidia hiyo timu iweze kupata matokeo. Kinyume na hapo tutaendelea tu kuwasindikiza wenzetu, watachukua ubingwa, sisi tutabaki kusema kwamba tutajifunza, tutajifunza, tutajipanga, lakini tuna nafasi. Tumeweza kubato ugenini, iweje ushindwe nyumbani? Maanake kuna kitu nyumbani tunakikosea. Sasa kama tunakikosea tukirekebisha, kwa sababu msimu ujao tunahitaji kama sio ubingwa huu basi ubingwa wa Afrika wa Champions League uje hapa. Na inawezekana. Sasa si timu nzuri tunayo, sijui labda kwa wengine. Si timu nzuri tunayo, na hao wengine wanaweza kaibia pepa kwa sababu wameona jinsi ya Yanga inavyocheza away, wameona jinsi Yanga inavyocheza nyumbani, wameona jinsi Yanga inavyoweza kucheza finali. Umeelewa? Kwa hiyo maana wamejifunza, tunaamini wenzetu wamejifunza. Achana na hizo kelele zao za kubeza hapa na pale, ni mambo tu ya utani na wajadi, lakini kiuhalisia wameona na wamejifunza kweli kweli kwamba kumbe ili uweze kufikia hatua hizi lazima uwe na wachezaji wa aina hii klasi yake, lakini vile vile unapofika hatua za nusu na fainali kuna namna hii ya uchezaji, na unapoenda kucheza away, pamoja kwamba upo away, advantage kila kitu kinambeba aliyekuwepo nyumbani, bado wewe unaweza ukashinda kwa mazingira yoyote, na ndio tulichokifanya sisi. Kwa hiyo hawa wanaobeza unakuta watu kama nimeona mse nani meneja habari wa Simba anabeza, umeelewa eh? Anaandika kwenye vimtandao na nini, anabeza. Anyway, kwa sababu ni uhuru wa mitandao, unaandika unachokitaka, lakini yule yeye anawakilisha taasisi kubwa. Umeelewa? Na hili jambo ni la kinchi. Imagine serikali kwa kupitia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametoa ndege kwa heshima ya klabu, kwa heshima ya nchi, nendeni mkapambane. Wewe huko nyumbani ambaye hata hujawahi tangu uzaliwe hujawahi kuona hata medali ya CAF, alafu unaponda. Yaani mimi na Ahmed, mimi nimemzidi, mimi nimeiona medali, nimeliona kombe kwa macho. Si umenielewa? Yeye hajawahi kuliona na anaweza akafanya ile kazi mpaka akamaliza asilione wala asishike medali ya CAF. Mimi nimeshika, ipo kwenye begi.
Leo tuione.
Ipo kwenye begi na inahitaji ulinzi, inahitaji ulinzi, inahitaji ulinzi.
Tuonyeshe kidogo kidogo. Muonyeshe semaji hapa.
Hapana, inahitaji ulinzi, inahitaji ulinzi. Siwezi ile ni medali ya CAF.
Kindoki, hapo hapo kuna watu ambao wanabeza medali zenu ambazo mmezipata kule na wanasema na wao washawahi kuzipata mwaka 93. Zinafanana. Unazungumziaje?
Hazifanani kaka.
Utofauti uko wapi?
Medali hazifanani. Medali yetu sisi sifa yake kwanza madini yaliyowekwa mle. Sawa? Sio rahisi kupauka, sio rahisi kuchakaa. Nenda kaangalie wao, medali si zimetengenezwa hapa Sido. Si medali za Sido hizo. Umeelewa? Na ndio maana nayo mtu mmoja tu, wengine si wamecheza wachezaji wengi na viongozi wao anawe nayo mtu mmoja. Wameona sasa hivi kuna mjadala medali, mtu kakimbia faster Sido, katengeneza ya Siso, ndio hiyo ina trend. Lakini kiuhalisia medali ni moja.
Ndio ile ambayo
Hata CAF wenyewe wamesema this is an official medal of CAF. Umeelewa? Sasa wao wataongea CAF hawaitambui. Umeelewa? Medali za Siso CAF hawatambui. Medali yetu sisi ina madini special. Kwanza haipotei.
Kwani yale madini gani ya timu pinzani?
Si nimekwambia Siso, wewe Siso haijui. Ile ni Siso inatengenezwa Sido hapa. Mimi mwenyewe naweza nikatengeneza ile. Ngoja, kuna mashindano mimi naenda kushiriki, mimi natengeneza zile medali. Sikufichi. Si unaandika tu pale inachomewa hivi. Unajua zile gani zile? Unachomea hivi tap, unaandika CAF AC AF. Basi.
Kwa medali ile imetengenezwa na sisi.
Nenda kaangalie medali, mimi nimepost kwenye mtandao wangu, kaangalie ile medali.
Na unayo hapo.
Hapa na siwezi kuitoa, lazima niwe na ulinzi.
Okay. Okay, turudi, kuna baadhi ya watu waliweza kuzungumza kuhusiana na kwamba ili kombe nyie ni watu wa pili kuweza kuchukua, amini kuweza kufika fainali. Kuna watu ambao washafika fainali. Jana tuliweza kufuatilia mtanange wa fainali kule nchini Algeria. Kuna chombo kimoja cha kimataifa tulikuwa tunautazama, siwezi kukitaja, kilikuwa kimesema kwamba timu ya kwanza kabisa kutoka Tanzania ni Young African kuweza kuvaa medali ya CAF katika shirikisho. Jana tuliweza kusikia ikawa na trend sana hiyo video. Wewe sijui labda kama uliipata hii clip, mtangazaji alikuwa kupitia chombo kimoja akawa anasema kwamba Tanzania timu ya kwanza ni Yanga kuweza kuvaa medali ya fainali.
Yaani huo ndio uhalisia, kwa sababu nikwambie kitu, wapo Watanzania wengi. Mimi mwenyewe 93 nilikuwa nishazaliwa. 93 mimi nimezaliwa, mimi mdogo wangu kazaliwa 92 na nimemlea. Koni ule pale uwanja shamba la bibi, sawa bwana. Ilikuwa ni karibu, si tunapelekwa pale, hatukuona hivyo vitu. Si umeelewa? Hilo la kwanza, lakini la pili, CAF kama CAF, mashindano wanayoyatambua ni haya mawili, Champions League na Federation, Confederation. Sawa.
Hayo mengine ni sawasawa kama unavyoona sasa hivi tuna NBC Premier League, lakini tuna Azam Sports Federation, lakini mtu anaweza akaja mwingine akaleta mtani jembe. Umeelewa? Lakini unaweza ukasema inaweza ikaja mtani jembe ikapewa jina, ndio mashindano yao tofauti gani na mtani jembe? Si umeelewa? Kwa hiyo wao kama kweli wanaamini yale ni mashindano ya CAF, warudi katika archives za CAF, waulize kwa nini CAF wazungumzia hayo mashindano? Kwa nini wasemi Yanga is the second team? Kwa nini wanasema is the first team? Nao ndio wenye mashindano. Manake kuna walakini. Shida yetu ni moja sisi wa Tanzania. Tunabishana kwenye vitu ambavyo uhalisia watu wanaojua, lakini wanapambana ili mradi kuharibu ule ukweli jinsi ulivyo. Anyway, wanaweza kufanya hivyo kwa ajili ya kujifurahisha kwa muda mfupi. Sawa, lakini kiuhalisia ni kwamba kama wao wamecheza hiyo fainali, tunaamini sawa bwana, si fainali ya CAF, tunaamini viongozi wa CAF walikuwepo. Tunaamini wakati huo kama sisi nchi yetu ilipata uhuru mwaka 1961 na picha video zipo, basi hata mwaka 93 picha video zitakuwepo. Walete viongozi wa CAF waone, tunaona wanasemaje pale, si ndio? Lakini kila kitu hamna, tunaonyeshwa medali moja imetengenezwa Sido, alafu unakuja kufananisha na ikaka. Hiki ni chuma, umeelewa? Ile medali moja ile kama unaamua, anyway, ni mimi siongee sana kwa sababu mimi nimeishuhudia, nimeona watu walivyovuja jasho kwa sababu ya hiyo medali. Sawa, ukiona mtu anaiongelea kiwepesi wepesi, unatakiwa mtazame mara mbili. Unaweza kumtazama mara mbili, huyu ni Mtanzania kweli, ukaiongelea medali ya CAF kiwepesi wepesi? Haiwezekani.
Neno la mwisho malizia kwa Ahmed Ally anatazama sasa hivi.
Mimi tu nimwambie Ahmed Ally, mimi na yeye sasa hivi tofauti yetu ni medali. Mimi na medali ya CAF, natarajia kwenda kuvaa tena medali ya NBC Premier League, natarajia kuvaa medali ya Azam Sports Federation. Yeye ameshindwa hata kuvaa medali ya Mapinduzi Cup. Kwa hiyo nimwambie Ahmed Ally kwamba wewe ni loser. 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 Umeelewa? Ahmed Ally loser na Simba wote ni loser kwa sababu hawana medali hata moja, hata ya ndotoni hamna. Yani hawawezi hata kuota ndoto wakiwa wanavaa medali. Si umeelewa? Mimi na medali tayari ya CAF, na kwenda kuvaa medali ya NBC Premier League, na kwenda kuvaa medali ya Azam Sports Federation. Yeye anakwenda kuvaa medali ya nini? Kashindwa kuvaa medali hata ya Mapinduzi Cup. Yeye ni loser, Ahmed Ally ni loser, wana Simba ni loser. Sisi Yanga hamna tulichopoteza.
Nani wapi kule?
Mama, mama, mama huyo, mama, mama huyo. Dr. Mama Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi mno. Kesho naenda kumwagilia moyo. Naenda kuvunja kabati.
Bwana, nyie ni mashabiki ambao mmeandika historia. Upande mwingine kuna mashabiki ambao washawahi kusafiri kama hivi.
Kwanza kipekee kutumia TV kubwa hii lazima nimshukuru Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa kufanya kazi kubwa sana katika nchi hii. Ametusafirisha mama, ametupeleka South Africa na dege la ardhini. Mama hajachoka tena. Katupa dege kubwa sana tumeenda nalo. Hii inaitwa V8, tumeenda nao mpaka Algeria. Mama hajachoka, ametupa mwaliko. Hakuna timu yoyote, sio Tanzania tu, bali Afrika, rais kutoa ndege, rais kutoa basi kwa ajili ya mashabiki. Sio maana yake sisi ni kwa kipekee lazima tumshukuru rais kwa kazi kubwa anachofanya. Lakini mama tumekuwekea heshima. Watu wa Afrika, watu weusi kwa sasa. Sisi Young African tumekomboa mpira wa Tanzania na mpira wa Afrika. Mwanaume pekee ambaye amecheza finali msimu huu mweusi ni Young African peke yake. Na timu ya kwanza katika hizi ya Tanzania kumpiga Waarabu wawili mfululizo mara mbili Waarabu. Tumempiga Club Africain, tumempiga na USM Alger. Ni sisi Madunduka hajawahi kufanya hivyo. Na timu ya kwanza kuweka historia kuja na medali kubwa, kombe la kubwa la shirikisho ni Young African peke yetu sisi hapa. Tuna medali ya kafu ya 2023. Mwaka 2004 ilianzishwa kombe la shirikisho. Sisi ndo wa kwanza. Waambie Madunduka waoneshe wanacho nini mzee baba. Leo nakwambia leo wewe usiamini. Joshi aoneshe nini na Clement Mzize aoneshe nini. Aishi Manula mwambie aoneshe medali, afu Diarra muoneshe medali gani. Mwambie John Bocco aoneshe medali gani, afu mwambie Fisto kama medali gani. Sisi ni wakubwa peke yetu. Sisi ndio tumeshindikana kwa sasa duniani. Na tumesema hivi, baada ya kutoka hapo tunaenda mashindano makubwa ya ligi kuu kumalizia. Baada ya ligi kuu tunaenda kumalizia kombe la shirikisho. Tunamdunda Azam, tunadunda waliobakia.
Alafu tutaweka unisibati kuwa ndio timu ya kwanza kwa sasa duniani kuwa na medali 4. Medali ya Ngao ya Jamii, medali ya shirikisho, medali ya FA na medali ya ligi kuu. Hakuna timu yoyote. Man City na ujanja wake ta medali 3. Sisi ni wakubwa sana kwa sasa duniani kuliko hata Man City, kuliko timu yoyote. Sisi tunaenda kwa timu bora kwa sasa barani Afrika. Tunaenda kutangaza kipa bora kwetu, mfungaji bora kwetu, kiungo bora kwetu na timu bora msimu huu ni Young African. Amini nachokwambia hicho.
Sawa bwana. Kapumzike bwana, wewe makini bwana.
Sawa, shukrani.
Haina noma.
Haya bwana.